Raisi wa zamani wa Marekani Donald Trump amewataka wabunge wa Marekani kuzipa kipaumbele cha fedha shule za Marekani kwa ajili ya usalama wa shule hizo badala ya kutuma msaada wa kijeshi nchini Ukraine. Akizungumza katika kongamano la wafuasi wanaounga mkono matumizi ya bunduki, Bwana Trump alihoji kwa nini Marekani ina dola bilioni 40 za kutuma Ukraine, lakini haiwezi kuhakikisha usalama wa shule zake zenyewe. Hatua hiyo inajiri siku chache baada ya watu 21 kuuawa kwa kupigwa risasi katika shule huko Texas. Kabla hatujajenga mataifa mengine ulimwenguni, tunapaswa kuwajengea watoto wetu shule salama katika taifa letu, Bwana Trump alisema katika hotuba yake siku ya jana huku akishangiliwa sana. Mapema mwezi huu, bunge la Marekani lilipiga kura kwa wingi kutuma karibu dola bilioni 40 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Na kwa ujumla, wabunge wa Marekani wametuma takriban dola bilioni 54 kwa Ukraine tangu Russia ilipovamia mwezi Februari. Congress inapaswa kupiga kura mara moja ili kurudisha kila senti ya pesa ambazo hazijatumika za msaada wa COVID. Bwana Trump aliendelea, irudishe kutoka kwa majimbo na zitumike pesa hizo kuanzisha haraka usalama usioweza kupenyeka katika kila shule katika ardhi yetu, alisema Trump. Lakini pia Trump alikataa wito kuimarishwa udhibiti wa bunduki, akisema Wamarekani wenye heshima wanapaswa kuruhusiwa kutumia bunduki kujilinda dhidi ya maovu. Badala yake alipendekeza marekebisho ya juu hadi chini ya usalama wa shule na sehemu moja ya kuingilia ikiwa ni pamoja na vifaa vya kugundua chuma na angalau afisa moja wa polisi mwenye silaha katika kila chuo na shule. Aidha, rais huyo wa zamani wa Republican alianza hotuba yake kwa kusoma majina ya wahanga wa Uvalde, huku kila moja likiwa na alama ya kengele. Kongamano la kila mwaka la NRA ambalo lina wanachama milioni 5 lilifanyika maili 280 sawa na kilomita 450 kutoka Uvalde, eneo la tukio la ushambulizi wa silaha ulikotokea. Kabla ya hafla hiyo, wazungumzaji kadhaa wa kiafidhina na waigizaji wa muziki walitangaza kuwa wanaunga mkono, ikiwa ni pamoja na gavana wa Texas Greg Abbott, Senator John Cornyn na mtengenezaji wa bunduki iliyotumiwa katika shambulio la Uvalde.